Hautasikia hata siku moja. Lakini wangekuwa wanaisemea kwenye mikutano yetu, jamii ingejua kwamba albino anatokeaje na albino anapata changamoto zikoje kwenye mikutano ya hadhara, hata kanisani. Mnataka kuniambia ni shehe gani, ni mchungaji gani anayesemea masuala ya kuhusu watu wenye ualbino?
Maeneo ya vijijini yameonekana kuwa na tatizo la kuwanyanyapaa watu wenye ualbino. Familia nyingi bado zinawaficha watoto wao wenye hali hiyo. Kwa sasa wanadai kuna unafuu kidogo juu ya matukio ya mauaji.
Lakini kweli mpaka sasa imefikia hatua kwamba uchaguzi umeisha, watu wamekuwa katika hali ya kuishi salama salimini, wanakuwa na yani wako transparent, utaweza kumuona upande wa kushoto, upande wa kulia, ana uhuru wa kuweza kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Makundi ya viongozi wa dini, wanasiasa, waganga, polisi, mahakama wameshirikishwa katika kampeni hii.
Lakini madiwani watengeneze sheria ndogo ndogo na miongozo iende chini kabisa katika jamii. Hivi leo tunavyoongea, mtangazaji, wilaya yetu huwezi kuwauliza tuna watu wenye albinism wangapi katika wilaya wakakutajia. Hawajui.
Kitu ambacho nilichogundua tena, haya hayataisha kwa sababu ya serikali haichukui hatua kwa wakati. Wale watu wanaoshikwa wameshikwa miaka karibuni 10 ya nyuma pale Ituga pale watu wamefanya mambo hayo, lakini mpaka leo kuna baadhi yao wako hapa.
Katika wilaya ya Bukombe kupitia dawati la jinsia na watoto linakabiliwa na changamoto kubwa ushahidi wa matukio ya unyanyasaji yanayoripotiwa na hivyo kuonekana kesi nyingi watuhumiwa kuachiwa.
Hatujapata malalamiko yoyote yanayohusiana na unyanyasaji wa watu ambao wanaishi na albino.
Kifikia kipindi kinachohitajika zaidi kwamba sasa ndio wakati wa kutoa ushahidi, wamekuwa wakitukwepa kwepa, inakuwa tena mvutano sasa.
TAS kimeomba mradi kupitia shirika la Foundation for Civil Society ikiwa na lengo la kutoa elimu kwa jamii wilayani hapa, na utatekelezwa katika kata 5 na utadumu kwa miezi 6.
Maoni yangu kwenye upande wa serikali, serikali kwanza iwe na ijiwekee budget maalum kwenye upande wa watu wenye wa albino ili kuendelea kutoa elimu kwenye nini, kwenye jamii.
Katika wilaya ya Bukombe matukio ya mauaji yamepungua na yaliyowahi kutokea ni kupotea kwa mtu mwenye ualbino mmoja na mwingine kuuawa.